Shirika la Umeme Tanzania TANESCO wilayani Ngara mkoani Kagera wametoa rai kwa wananchi wote wilayani Ngara kutumia ofisi mpya za TANESCO zilizoko maeneo ya Nakatunga, ofisi za uzalishaji ambapo ni kilomita 3 kutoka ofisi za awali zilizokuwa Nakatunga Center.
Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha kwenye ofisi yetu. Ni makazi mapya kwa sisi, lakini ni ofisi ya zamani ya TANESCO ambayo ilikuwa inatumika kama eneo la uzalishaji umeme. Kwa sasa hivi ofisi yetu imehamia hapa. Kwa karibuni sana kwa kuhudumiwa kwa huduma zote zile zilizokuwa zinaendelea kiofisi, sasa zote ziko hapa, ukiacha zile za kimtandao.
Akizungumza na AntJulietV, meneja wa TANESCO Bwana Faustini Mgasa amesisitiza wananchi wote kutembelea ofisi zao zilizoko maeneo mbalimbali kwa huduma na changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya ufundi na changamoto zote za sekta ya umeme.
Nenda wananchi wa Ngara wafahamu kwamba TANESCO bado core business yetu ni ile ile ya kuhakikisha kwamba tunawapa huduma ya umeme kwa kuunganisha wateja, kuwapa taarifa pamoja na kufanya maboresho ya miundombinu. Hii ndio core business zetu kubwa kwa wilaya, kuhakikisha kwamba huduma inayopatikana na umeme unaopatikana ni bora kwa ajili ya wananchi. Na pia habari za mwendelezo wetu kuhakikisha kwamba huduma inapatikana, ikiwa ni pamoja na miradi inayoendelea kwa wilaya ya Ngara na matengenezo yanayofanyika na uhamasishaji mwingine ambao nitauongelea pia. Kwa upande wa Ngara sasa hivi tuna miradi ya umeme mikubwa mitatu ambayo tunashirikiana na watu wa REA, wao ndio wanaoisimamia zaidi, lakini baada ya hapo tunakabidhiwa kwa TANESCO kuiendeleza. Kwa sisi kama wadau wakubwa, ile miundombinu inayojengwa ni miradi ambayo tunaendelea nayo. Kuna mradi wa REA ya tatu mzunguko wa pili ambao kwa Ngara kuna vijiji 32 vinategemea kupata umeme mara mradi utakapokamilika. Kuna mradi wa COVID-19 ambao unasambaza huduma kwenye vituo vya afya na visima vya maji. Kwa Ngara tumebahatika kupata miradi hiyo. Tuna mradi pia wa ujazilizi na Ngara pia ni wanufaika wa miradi hiyo. Kwa hiyo tunategemea huko tunakoelekea Ngara inakwenda kuimarika zaidi katika miundombinu ya umeme pamoja na coverage kubwa ya huduma ya umeme kwa watu kupata huduma ya umeme. Ukimaliza kwa upande huu wa miradi ambayo inafanyika Ngara, tunafanya maboresho ya miundombinu, especially katika hichi kipindi ambacho tunategemea mvua zitakuwa ni nyingi. Tunafanya marekebisho yale ambayo ya lazima tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya. Maeneo mengi tumefanya marekebisho. Kwa sasa hivi kwa siku zinavyozidi kwenda, huduma ya umeme inaenda inaboreka zaidi.
Naye afisa habari shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Kagera Bwana Samuel Mandale amesema kuwa wameboresha huduma zao na kuziweka kimtandao zaidi na kuwa maombi yote ya umeme yanafanywa kimtandao na waombaji wanaweza kuomba kwa kutumia simu zao za mkononi.
Shirika kwa sasa tumeboresha utoaji huduma na tunatoa huduma zetu kimtandao. Maombi yale ya umeme yote yanafanywa kwa mtandao. Waombaji wanaweza kuomba kwa kutumia simu zao. Utaratibu ni rahisi, unaomba kwa zile simu za kawaida, tunasema simu za kitochi au kiswaswadu. Unaomba kwa kubonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha unabonyeza OK au unapiga, utafuata maelekezo. Utachagua Wizara ya Nishati, kisha Shirika la Umeme TANESCO. Utaweza kufanya maombi hayo kwa mtandao pia kwa kutumia app kwa zile simu janja, unasema smartphone, ambapo utapakua application ya Niconet. Ukienda Play Store unaandika Niconet, kisha unaweza kuomba Umeme kwa kutumia app hiyo. Njia hii ni njia rahisi ambayo inawarahisishia waombaji wetu huduma kupata huduma popote walipo, bila kuhangaika kufika ofisi za TANESCO au kujaza fomu. Kwa hiyo tunawaomba au tunawakaribisha wateja wetu waweze kuendelea kutumia huduma hii. Lakini pia niwajulishe wateja wetu hususani ndani ya mkoa huu wa Kagera, maboresho mengine ambayo tunayafanya ni kuwa na kituo cha miito ya simu. Sasa hivi simu zetu, yani mawasiliano kati ya shirika na wateja au na wananchi kwa ujumla ni kupitia kituo chetu cha miito ya simu, pia kinatambulika kama call center, ambapo mtu yoyote mwenye hitaji la kuwasiliana na sisi, mwenye kutaka kutupa taarifa, anaweza kutupa taarifa kwa kutumia kituo hicho cha miito ya simu. Namba zetu ni 0748 55 00 00. Ukipiga namba hii, wako wahudumu wetu wataweza kupokea simu yako na kuweza kusikiliza na kuweka utaratibu wa kutatua au kupata suluhisho la changamoto uliyowasilisha. Niwajulishe pia wateja wetu kwamba mifumo ya kituo hichi ni mifumo ya kisasa ambayo inawawezesha wananchi au waliowasilisha taarifa kuweza kupata utatuzi wa haraka. Sasa hivi tunakwenda hata chini ya masaa 4 kuweza kumfikia mteja aliyotoa taarifa na kuweza kuitatua.
Endelea kuwa nasi. Hii ni Aunt Juliet TV, tunapatikana kwa jina la Aunt Juliet TV, Instagram.